Hello, hello, popote ulipo, karibu sana kwenye Zulia Jekundu kwa stori moto moto za spoti, filamu, televisheni kutoka hapa na kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Mwaka huu kwenye awadi zile za Golden Globes umeanza kwa kishindo pale waongoza sherehe hizo Andy Samberg na Sandra Oh walianza kwa kuwachokoza mastaa. Hata hivyo ilikuwa kwa mzaha tu, kwa vile mwishowe walikuwa wanawapongeza. Oh ameweka historia kama mcheza filamu wa kwanza mwenye asili ya Kiasia kuongoza sherehe hizo. Alisema kuwa aliondoa hofu ili kukabiliana na umati mkubwa uliohudhuria. Wakati huo huo, aliondoka akiwa mshindi kutokana na drama yake ya Killing Eve, akinyakua tuzo ya mchezaji bora zaidi mwenye asili ya Asia. Movie ya Bohemian Rhapsody ilijinyakulia tuzo ya filamu bora ya drama, ambapo Rami Malek anacheza nafasi ya kiongozi wa muziki mbele ya Malkia akiigiza kama Freddie Mercury. Malek anaungana na Omar Sharif kama mcheza filamu pekee mwenye asili ya Misri kuwahi kushinda tuzo ya Golden Globe ya mcheza filamu bora kwenye kitengo cha drama. Glenn Close aliongoza Lady Gaga kama mwigizaji bora mwanamke katika drama. Hata hivyo, Gaga hakuondoka mikono mitupu kwa kuwa alijipatia tuzo ya wimbo original wa Shallow kwenye movie ya Star is Born iliyoongozwa na Bradley Cooper. Star wa movie ya Green Book, Mahershala Ali alinyakua tuzo ya mcheza filamu msaidizi bora kwenye filamu hiyo iliyoangazia ubaguzi wa rangi uliokuwa ukiendelea kusini mwa Marekani. Regina King kwa upande wake alichukua tuzo ya mcheza filamu mwanamke bora zaidi wa kusaidia kwenye movie ya If Beale Street Could Talk, akiapa kushiriki kwenye mradi pekee utakaohakikisha kuwa 50% ya washiriki wake ni wanawake. Idris Elba na yule Craig walionekana wakicheka pamoja huku ubashiri ukiendelea wa ni nani kati yao atakayechukua nafasi ya Craig inayochezwa kama jasusi wa siri, yani James Bond. Elba kwa muda mrefu alitarajiwa kuchukua nafasi hiyo ambayo imeshikiliwa na wazungu kwa miaka yote 25. Elba aliandika kwenye Twitter, "Aha, usije kuamini yote unayosoma ama yote yaliyoandikwa." Movie ya Aquaman imebaki juu kwenye orodha ya box office kwa wiki ya tatu mfululizo, ikiashiria kuanza mwaka huu kwa kishindo. Penelope Lu wa VOA anaelezea zaidi akiuliza, je, huenda filamu zinazochezwa na watu weusi zikawa zinaendelea kushikilia ama zikajipatia nafasi kwenye Hollywood?
Filamu ya Ryan Coogler na Black Panther inayohusiana na mfalme wa kufikiria wa Kiafrika mwenye nguvu za ajabu kwenye taifa lake linaloendelea kiteknolojia la Wakanda imeendelea kujizolea tuzo nyingi ikiwa miongoni mwa 10 bora za mwaka kutokana na umuhimu wake wa kijamii na kisanaa katika kusherehekea tamaduni za Kiafrika na za Wamarekani weusi. Produsa wa filamu Nate More amezungumza na VOA kuhusu ushawishi wa filamu hiyo.
African American audiences, there's a lot.
Nafikiri ni kivutio kikubwa kwa Wamarekani weusi na pia naamini inaibua historia kubwa kuhusu walikotokea.
Black Panther ni ya tatu katika kujipatia faida kubwa zaidi hapa Marekani, ikiwa ni miongoni mwa zilizoteuliwa kwenye tuzo ya Oscar. Hata hivyo, kuna swali la iwapo mafanikio yake yatafungua milango kwa filamu za watu weusi ndani ya Hollywood. Ni mapema sana kufahamu, kama anavyosema mtaalamu wa habari Richard Craig.
I think Hollywood processes that the way.
Nafikiri kuwa Hollywood inatazama suala hilo kama iliyo kawaida, yaani cha muhimu ni faida inayopatikana.
Hata hivyo, Craig anaamini kuwa itachukua muda kwa makampuni makubwa ya filamu maarufu kama vile James Bond na Spider-Man kuongozwa na wacheza filamu weusi. Anasema kuwa mtu mweusi aliyoko kwenye Spider-Man ni yule wa kuigizwa kwenye movie ya Spider-Man Into the Spider-Verse.
Real time, real place actor.
Unapewa hadithi ya katuni hii ya Spider-Man ili iwe na uso wa mtu mweusi kama Spider-Man, kinyume na kuwa na watu wa kweli na waigizaji wa kweli, sio katuni.
Hata hivyo, Craig anasema kuwa movie za watu weusi zenye ujumbe wa siasa au tamaduni pamoja na waigizaji na master wanaoziongoza zina nafasi kubwa ya kufadhiliwa na Hollywood. Filamu mbili za aina hiyo ni ile ya Spike Lee ya BlacKkKlansman ambayo inatungwa kutokana na tukio la kweli la askari Mmarekani mweusi anayepenya kwenye kundi la kibaguzi la KKK, pamoja na ile ya If Beale Street Could Talk inayoangazia ukatili pamoja na kuzuiliwa dhidi ya wanaume wa Marekani weusi katika miaka ya 70 na iliyotengenezwa na Ari Jenkins. Filamu hizo mbili zinatarajiwa kushindana kwenye tuzo za Oscar.
Hata hivyo, filamu za watu weusi zisizo maarufu sana zimeonyesha kuwa zinaweza kupenya kwenye kumbi za filamu iwapo ujumbe wake unavutia watazamaji. Ile ya Sorry to Bother You yake Boots Riley inapinga unyanyasaji wa kiuchumi unaofanywa na makampuni makubwa ya Marekani. Filamu ya drama ya George Tillman inayotamba The Hate U Give inazungumzia ufyatuaji wa risasi uliofanywa na polisi kwa kijana Mmarekani mweusi kwenye kitongoji cha watu weusi pia ilitia fora sana kwenye mitandao. Tillman anasema sababu kubwa ni kuhusu kuuawa kwa Wamarekani weusi kutofanywa na polisi, ujumbe ambao ulieleweka na watu wote kote nchini. Filamu ya drama ya George Tillman ya The Hate U Give inazungumzia ufyatuaji risasi uliofanywa na polisi kwa kijana Mmarekani mweusi kwenye kitongoji cha watu weusi pia ilitia fora sana kwenye mitandao. Tillman anasema sababu kubwa ni kuhusu kuuawa kwa Wamarekani weusi kunakofanywa na polisi, ujumbe ambao ulieleweka na watu wote kote nchini.
It's about black people, poor people, everybody at the bottom.
Baadhi ya wanamuziki maarufu kutoka barani Afrika wameorodheshwa kwenye tuzo za Grammy za mwaka huu. Seun Kuti kutoka Nigeria ameteuliwa kwenye kitengo cha album bora ya dunia ya Black Tie. Ni album yenye kutoka kwa kitinda mimba cha mwanamuziki mashuhuri Fela Kuti pamoja na bendi ya baba yake ya Egypt 80. Kwenye kitengo hicho watamenyana na kwaya ya kidini ya Soweto kupitia album ya Freedom. Wanakwaya hao waliwahi kushinda tuzo ya 2007 kutokana na albamu yao Blessed pamoja na tuzo ya 2008 kwa African Spirit. Kundi la album bora ya dunia pia linajumuisha Fatoumata Diawara kutoka Mali kutokana na albamu yake ya Fenfo yenye maana ya kitu cha kusema. Mwanamuziki kutoka Niger, Bombino, pia ni miongoni mwa wanamuziki hao kutokana na kibao chake cha Deran. Haijalishi wewe ni star wa kiwango kipi, lakini wakati mwingine familia huja kwanza. Britney Spears amesitisha shughuli zote ili amhudumie baba yake Jamie mwenye umri wa miaka 66 na anayesemekana alikuwa karibu angefariki kutokana na kupasuka kwa sehemu ya utumbo. Show yake mpya ya Domination ilikuwa izinduliwe mwezi ujao mjini Las Vegas. Nimekuwa nikiitazamia show hii kwa hamu sana pamoja na kuwaona nyote mwaka huu. Nimesikitika sana kutokana na hatua niliyochukua, ameandika ujumbe huo kupitia njia ya Twitter. Ni muhimu wakati mwingine kuiweka familia yako kwanza kabla ya mambo mengine yote. Documentary mpya iliyotolewa imeelezea kwa kina yaliyojiri kutokana na tuhuma dhidi ya mwanamuziki wa R&B R. Kelly za kingono. Zaidi ya watu 50 wamehojiwa, lakini maprodusa wake wanasema kuwa walifukuzwa na washirika wa zamani wa R. Kelly kama vile Lady Gaga, Jay-Z, Erykah Badu, Celine Dion, Dave Chappelle na Questlove. John Legend ni mmoja wa wanamuziki wachache wanaotokea wazi kumkashifu Kelly, na kupitia ujumbe wa Twitter amesema, watu wengi walinipongeza kutokana na ujasiri wa kuwa kwenye dokumentari hii. Haikuwa hatari hata kidogo, naamini madai ya wanawake hao. Kelly amekuwa akikanusha madai hayo, yakiwemo yale ya kuwanyanyasa kingono watoto. Dokumentari hiyo inaonyeshwa kwenye mtandao wa cable wa hapa Marekani wa Lifetime na ambao Kelly ametishia kushtaki. Jada Pinkett ametweet kwamba tangu dokumentari hiyo ilipotolewa, mauzo ya miziki ya Kelly yanaendelea kupanda, akishangaa ni kwa nini, ila tuhuma dhidi ya Kelly ni za kukera. Mtu ambaye watu wengi wa Afrika Kusini wanamuita Jay-Z yuko karibu kuachilia album. Lakini wakati huu simzungumzii Jay-Z yule rapa wa hapa Marekani, namzungumzia Jacob Zuma, yule rais aliyetatizika na aliyeondolewa madarakani nchini humo. Maafisa wa kieneo karibu na Zuma wamesema kuwa kiongozi huo mwenye umri wa miaka 76 anapanga kuangusha albamu yake hapo Aprili ikiwa na nyimbo zinazoangazia kipindi cha ubaguzi wa rangi. Maafisa wa mji wameambia VOA kuwa ufadhili wa albamu hiyo utatolewa kwenye mfuko wa bajeti ya utamaduni yenye dola milioni 1.7, lakini wamesisitiza kuwa Zuma amekabiliwa na madeni mengi kutokana na kesi nyingi za ufisadi zinazomkabili halipwi kamwe chochote kuimba nyimbo hizo. Wakati maafisa wa mji wakiwa na imani na mradi huo, baadhi ya viongozi wa upinzani wamepinga na kusema kwamba anatumia fedha za umma. Baada ya uzinduzi mwezi uliopita, hatimaye Senegal imefungua ukumbi wa makumbusho ya watu weusi wiki hii, kama anavyoelezea Ricky Shylock akiwa Dakar.
Makumbusho hayo ya Senegal yanayohusu maisha ya mtu mweusi yamefunguliwa kwa umma wiki hii. Jengo hilo la ghorofa 4 ndilo kubwa zaidi barani Afrika la kuhifadhi bidhaa za kisanaa takriban 18,000. Wageni katika siku ya kwanza walieleza kuchangamshwa na makumbusho hayo.
J'adore, c'est impressionnant.
Naipenda, inavutia sana. Ni jambo la kupendeza kuona vifaa vingi hivi vikiletwa pamoja kutoka barani Afrika.
Makumbusho hayo yamefunguliwa huku kukiwa na wito ulimwenguni kwa nchi za Ulaya kurejesha vifaa vilivyonyakuliwa wakati wa ukoloni. Ripoti ya karibuni ilitolewa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ilionyesha kuwa kuna vifaa 46,000 kwenye jumba la makumbusho la Musée du Quai Branly mjini Paris vinavyohitaji kurejeshwa Afrika. Connie Diagne kutoka Texas alitembelea jumba hilo jipya la makumbusho akiandamana na mume wake Amdallah Diagne ambaye alikulia nchini Senegal. Anaamini kuwa mataifa ya Ulaya yanahitaji kurejesha vinyago vilivyochukuliwa.
This is the time to do it. I think this will be a great way to be able to bring the African art back to Africa.
Huu ni wakati wa kurudisha vinyago vya Afrika na kuviweka sehemu moja ambavyo watu watafika na kuvitazama.
Wakati kukiwa na vinyago vya kisasa kwenye makumbusho hayo, wasanii wa Dakar wanatumaini kuwa wataweza kuonyesha sanaa ya kisasa ya mji huo.
Est récent, mais déjà il a
Ingawa ukumbi huu wa makumbusho umefunguliwa hivi karibuni, tayari umetambulika kimataifa na kuleta hadhi kubwa hasa kwa wasanii wa Senegal pamoja na wale wa kizazi kipya barani Afrika.
Kwa wafanyakazi wa makumbusho hayo, wanasema wana furaha wakati wanapokaribisha wageni. Wengi nchini Senegal pamoja na maeneo mengine wanaamini kwa makumbusho hayo yatakaribisha sanaa za Kiafrika zilizochukuliwa na mataifa ya kigeni.
Mwaka huu unaonekana kuanza kwa kishindo kwa familia yake Kanye baada ya kumnunulia Kim Kardashian nyumba ya zaidi ya milioni 14 huko mjini Miami, Florida, ikiwa ni kama zawadi ya Krismasi. Kinachojulikana kufikia sasa ni kwamba wawili hao wakati huu wanatumia mzazi tofauti na waliyemtumia kubeba mtoto Chicago aliyezaliwa hapo awali. Familia hiyo inatarajia mtoto mvulana. Sijui kama habari za karibuni za watoto zimechochea dada zake Kardashian kupata watoto zaidi. Tutaona iwapo mwaka huu familia ya Kardashian itakumbwa na wimbi la watoto. Hebu tutoe shout out kwa mchezaji bora zaidi wa soka mwaka huu Mohamed Salah kutoka kule Misri, ambaye amejipatia mchezaji bora zaidi wa soka kulingana na CAF katika sherehe iliyofanyika huko Dakar, Senegal. Pongezi kwako Salah.
Nkanu taara yɔrɔ jan na, ale ma sɔn segin ma. Jarabi taara yɔrɔ jan na, ale ma sɔn segin ma. N terini ŋa bɛ di sa, ne jarabi n b'a fɛ ka ɲɛlɔ ɲɛ la. N terini ŋa bɛ di sa, ne kanu, I want to know. N terini ŋa bɛ di sa, ne jarabi n b'a fɛ ka ɲɛlɔ ɲɛ la. N terini ŋa bɛ di sa, ne kanu, I want to know. Jarabi wale yɔrɔ jan t'a la, a ɲɛnafin de bɛ na ne bɛ n kanu fɛ ɲɛ la. Chéri wale yɔrɔ jan sigi la, a ɲɛnafin de bɛ na ne bɛ n kanu fɛ. Jarabi taara yɔrɔ jan na, ale ma sɔn segin ma. Jarabi taara yɔrɔ jan na, ale ma sɔn segin ma.
Asante sana kwa kutazama Zulia Jekundu kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.